Niliamua kukaa kimya ili asiingie kwenye matatizo.
Na nilikuwa tayari hata nihukumiwe nikaozee jela, ila tu mwanangu abaki salama.
Na nilikuwa radhi hata nihukumiwe nikafie jela, ila tu mwanangu awe salama.
Na nilikuwa radhi ili nihukumiwe nikafie jela.
Na nilikuwa radhi hata nihukumiwe nikafie jela.
Nirudie.
Na nilikuwa radhi hata nihukumiwe nikafie jela
Na nilikuwa radhi hata nihukumiwe, na nilikuwa radhi hata nihukumiwe nikafie jela kuliko mwanangu kuozea jela.
kuliko mwanangu kuingia kwenye matatizo. Na nilikuwa radhi hata nihukumiwe nikafie jela kuliko mwanangu kuingia kwenye matatizo.
Na nilikuwa radhi
Hata nihukumiwe nikafie jela.
Na nilikuwa radhi hata nihukumiwe nikafie jela kuliko mwanangu kuingia kwenye matatizo.
Lakini wewe umemchukua mwanangu na kumleta kwenye matatizo. Sasa nasemaje?
Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu, umemchukua mwanangu na kumleta kwenye matatizo.
Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu umemchukua mwanangu na kumleta kwenye matatizo.
Ombea Mungu sana mwanangu atoke salama, lakini kinyume na hapo tutaonana wabaya.
Sasa nasema nakwambiaje?
Maneno yanatoka kwa hasira na
Sasa ombea Mungu mwanangu aachiwe tena akiwa salama, ila kinyume na hapo tutaonana wabaya. Unaangalia kwa hasira unaondoka.
Faza, ombea Mungu mwanangu aachiwe, ila kinyume cha hapo.
Ombea Mungu mwanangu aachiwe tena akiwa salama, ila kinyume na hapo tutaonana wabaya.
Faza, hapa. Faza, ombea Mungu mwanangu aachiwe tena akiwa salama. Kinyume na hapo, nafungaje?
Tutaonana wabaya. Unaangalia
Kinyume na hapo tutaonana wabaya.
hiyo, kinyume na hapo tutaonana wabaya. Ona machi, tutaonana wabaya. Niangalia kwa hasira kwa kutoa kule. Twende, sura imaanisha kweli tutaonana wabaya. Twende
Kinyume na hapo tutaonana wabaya.
kama senge. Takukimbiza sisi ushinde kukimbia na maviatu yako haya.
Ah, ndugu zetu wale wala nani
Ah, listen.
Siongei. Mungu peleka kile.
getini.
Ndugu yangu mmoja kapo kijiweni pale polisi wamemwotea. Nani? Ndio anaitwa Rafiki. Twende basi. Ah, machimbo.
Kaka yake.
Boda
Kata boda.
Nikafikiri wale kujizuia nao pale. Niliona tu ile defender pale nikaona ile yarudi nikaona imetupa. Nilipotoka nalo likaingia kiwandani pale.
Kiwanjani.
Kumbe ndio kuchukua hela ya unga na
Halo, fresh.
Sio hiyo.
Masani.
Ah, kamanda. Tunakuja.
Sorry kidogo mimi. Kwa miguu imekuwa mingi hapa. Ndio hii.
Wewe usikate gumzo tutakupiga maneno. Twende.
Ongea tena. Halo.
Pita tu hapa uonekane.
Tena. Halo, halo.
Yes.
Okay. Wewe umeshasimama.
Mimi nimeshasimama. Lakini yeye ndo alitangulia.
Yes. Hii si peke yake. Okay. Faza. Mimi nadhani tushamalizana. Sasa nilikuwa naomba nimchukue mwanangu ili tumalizane.
Mimi nadhani tushamalizana. Kama amemdai mwenzake. Wacha nimchukue mwanangu ndo tuanze kumalizana.
Faza, mimi nadhani tushamalizana. Hakuna ambaye anakuja mkono. Naomba nimchukue dogoli.
Dogo sana.
Dogoli. Dogoli. Poa dogoli unaitwa huko.
Kulikuwa kumepoa tu basi, yani sijui nakuambia
Hello.
vitu kibao vina
Uko sherekee mno wangu sawa?
Tulia Kasongo, ngoja niipate HD.
Ukoko hamna, ukoko hamna.
Ngoja niipige shoti.
Maji machafu yako wapi?
Ngoja niipate wide.
Upate wide.
Ngoja niipate HD.
Pata ngoja tumwagie kwanza.
Tulia basi, acha mapepe. Mbalamadi, chukua takataka zote hizi.
Kwanza kwanza anakuwa msafi. Lazima sherekee kwanza.
Lazima sherekee kwanza.
Ngoja niimpate HD.
Wewe, mbona kama moto? Wewe moto. Wewe.
Nishiriki tu katika kumwagia maji.
Hebu tulia hapo kwanza. Weka sura ya kikatili.
Ngoja tukamchukulie kitu.
Enough jamani, enough.
Nani?
Boba kisha kwako na kuogesha.
Tulia basi, tulia bado, acha mapepe, acha mapepe.
Huyu abidi aoge.
Tulia kwanza, acha mapepe, acha mapepe yaso.
Hajaoga. Aka. Atie maji. Ah, dada usimwaishe sana.
Acha mapepe. Dayu tulia basi. Bado
Anashindwa kujifuta maji mwenzetu.
chukua hata tairi hapo tumchape moto.
Wewe. Tairi.
Ana kidogo apendeze huyu eh.
Abidi apendeze.
Hajapeleka hata mtaloni huyu. Maji machafu hamna.
Viwazi. Huyu inabidi apate maji ya moto.
Maji machafu hamna.
Maji machafu?
Eh.
Kasongo.
Wapi kuna mtaro?
Birthday yako twende chungulie wewe.
Jamani. Wapi kuna mtaro?
Happy birthday.
Sasa kuna keki.
Ile mkono ili aweze kujifuta.
Kwani mtaro upo sehemu gani jamani?
Bado.
Bado.
Hebu angalia huku kwanza, angalia huku.
Tuchungulie, tuchungulie.
Angalia huku. Angalia huku matafaka.
Oya shula.
Bado. Sawa bwana buruzwa. Twende.
Bado.
Bado. Bado. Sherekea.
Anatele, oa Spider-Man, oa Spider-Man.
Naenda kumtupa jalalani. Kama paka. Sasa hivi twende huko.
Ah, shapata viwazi.
Wow.
Shapata miwa.
Safi kabisa.
Ah, tulia hapo hapo.
Kesho ya mwenzako.
Abidi ale keki.
Kula nyingi.
Oa,
Kula nyingi.
ndio nini?
Kula nyingi.
Kuna nini huko?
Za ujazo.
Kuna vibasti dogo kakua.
Mjazo.
Wewe.
Ni mjazo. Miaka 17 sio mchezo.
Mbinye kichwa.
Ngoja kwanza. Ngoja, kumbe miaka 17 sio mchezo. Ngoja kwanza usinyanyue. Miaka 17 kumbe mchezo.
Kama pendeza.
Unaona? Umekuwa handsome boy.
Miaka 17 la kumbe. Kumbe unaogeshwa namna hii. Nilikuwa sijui.
Napendeza.
Hiyo nzuri.
Boba kesho ya kwako.
Ujue bado hamna mtaro.
Kesho ya kwako.
Wewe hamna mtaro.
Mimi najua kesho kutwa kake.
Haya, muishi hapo, muishi.
Huyu kesho kutwa. Huyu
Hamna mtaro.
Mpe maneno, mpe maneno.
kesho kutwa tu. Ataikoba show. Wewe. Usimgawishe na mimi.
Ah, sasa utalimwagia bi mchanga.
Nilikuwa ndani.
Talia.
Unatoka sasa.
Kesho. Huyu kesho kutwa.
Kajaza ndoo mbili lete.
Jaza maji ya moja kwenye ndoo.
Kesho kutwa tu hapo mbali wale.
Oa. Hii ndio basi yako bwana. Kwa ndio ujipende. Umefikisha miaka mingapi tu?
17.
Mrekodi wasikie mashabiki eh.
Leo ndo umezaliwa.
Msogelee, msogelee.
Leo ndo mezaliwa, eti leo ndo mezaliwa.
17. 17.
Leo ndo umezaliwa bwana. Hapo umefikisha miaka mingapi?
17.
Ehe, kwa hiyo umefikisha miaka 17.
Leo ndo katoka duniani.
Unatakiwa umezaliwa leo ujue. Kwa hiyo lazima usherehekee. Jamani, Mwenye gift yoyote, mwenye zawadi yoyote, ambless mdogo wetu leo birthday yake. Kama mtu anaje kumwagia maji aje, apige simu namba 0620721560. Aje amwagie maji Kasongo atoe zawadi.
Ungetaje taratibu sasa watu wakaelewa.
Yes, 0620721560.
Mbona umeongeza spidi? Punguza spidi.
06 20 72 15 60. Kasongo hapa basi yake.
Ndio.
Leo kapendeza kama mjomba handsome.
Kama hands up.
Wewe.
Hapa je. Ah, kawa handsome kidogo hapo fresh.
Haya, simama hapo.
Safi. Eh?
Kula picha ya ukweli na uwazi.
Picha ya cover. Kuna movie inaitwa uchafu uchafu.
Kula picha ya ukweli na uwazi.
Kichaka.
Kuna movie inaitwa uchafu uchafu.
Tazama kwa hasira.
Picha ya cover, movie inaitwa uchafu uchafu.
Kula picha ya kaa venda kukuedit kwenye Adobe.
Kula picha ya ukweli na uwazi.
Movie inaitwa uchafu uchafu hiyo. Pige picha ya cover.
Kula picha, sogea.
Dogo wangu umekuwa handsome.
Tuko pamoja. Umekuwa. Congratulations. Ah, tuondoke.
Waliogotesa yangu.
Sasa iko wapi?
Ya hapa.
Sasa bei kali hajaingia mauja au kwa mata mitaro umeona.
Hamna hata mitaro mwanangu. Mtaro si uko kule chini, uko mbali kule, mpaka umfikishe kule.
Mitaro tena.
Matanga kwa kamtaa nyumbani.
Mtaro wa maji machafu.
Watu
Maji machafu.
Kwanza huko hamna hata washirika, watu washangaa, hujui hata watu wanatokea wapi una. Mtu unamshambulia mwenyewe. Unatakiwa ushambuliwe na umma.
Unatokea wapi?
Kule kashafiana na kukimbia kala jungu la kichwa kwanza pa.
Nani? Shafi.
Kashafi kala jungu la kichwa kadondoka chini amemwagia maji huko.
Wewe.
Wewe huko hata shangwe ya kuona.
Mazafaka.
Hajasherekea huyu.
Ume tumwagie oil chafu.
Pata mwagia wewe huko wewe ni chafu umependelewa kabisa.
Oya.
Sondo.
Oya, tunaroanisha watu hapa.
Mama hapa mwagia maji.
Wapi? Nioge tena. Oh, kuna congratulations huko. Haya. Weka maji nikaoge.
Piga magoti kama Yesu.
Mimi ni hivyo hivyo. Napiga magoti.
Haya. Jamani kama Yesu yuko msalabani.
Hapo fresh eh? Afu weka ndoo. Mpelekeni maji yake jamani. Shika.
Nani jamaa? Anaweka pale, kampe mbala maji.
Mpelekee kwanza huyo. Wewe mpelekee dogo.
Juma yupo. Ah, brother.
Tapiga mpaka
Chape.